Kitabu cha Yohana sura ya 7. Neno la Mungu linasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuwaambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi. Ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu akisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati. Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo? Ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistaajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato hamtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua, na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua, kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizofanya huyu? Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani. Ni neno gani hilo alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo.
Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliyoukaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika makutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu wamwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 7 tunaenda kufanya maombi ya kushinda wanaotaka kukuua. Moja kati ya kazi ambazo shetani anafanya hapa duniani ni pamoja na kuua watu. Si kila mtu unayesikia amekufa amekufa kwa sababu wakati wake ulifika. Wengine wanakufa kwa kuuliwa na shetani. Na kama umekuwa ukifuatilia masomo ninayofundisha, utakumbuka nilikwambia kwamba shetani hafanyi kazi peke yake. Kila anapotaka kufanya jambo anatumia watu. Na hawa watu ndio wanaotekeleza mipango ya shetani, ikiwa ni pamoja na kuua watu. Na hapa nazungumza habari za wajumbe wa shetani au wachawi. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 18 mpaka wa 19, neno la Mungu linasema, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyao vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi roho za watu ambao haiwapasi kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatueleza wazi namna ambavyo roho za watu zinawindwa katika ulimwengu wa roho. Maisha ya watu wasiotakiwa kufa yanawindwa ili wafe, na silaha inayotumika ni hirizi ambayo inajumuisha na vifaa vyote vya kichawi vinavyotumika kutoa maisha ya mtu. Lakini pia maandiko yanazungumza habari ya makonzi ya shairi na mikate ambayo inajumuisha vyakula vilivyoandaliwa kishirikina kwa lengo la kuua watu. Na hapa ndipo unapata ndoto zote za kula chakula. Ni ndoto mbaya sana kwa sababu zinatumika kupanda sumu kwenye maisha ya mtu na kupanda magonjwa ya muda mrefu. Na wapo watu wamekufa kwa magonjwa kwa sababu ya ndoto za chakula. Na ukiangalia utagundua nyuma ya mambo yote haya kuna nguvu za kichawi zinafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu ya kwamba maisha ya watu yanawindwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanawindwa ili wauawe kishirikina. Wapo wanaowindwa kwa ajali, wapo wanaowindwa kwa magonjwa, wapo wanaowindwa usingizini. Lakini ukichunguza nyuma yake utakuta kuna mkono wa shetani umehusika. Sasa ukisoma mstari wa kwanza wa kitabu cha Yohana sura ya 7, unaona Wayahudi wakitafuta kumuua Yesu. Maandiko yanasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na kitu kilichofanyika kwa Yesu ndicho kitu kinachofanyika kwenye maisha ya watu wengi. Hawajafanya kosa na hawajafanya ubaya kwa mtu yeyote, lakini wanatafutwa ili wafe. Wanatafutwa usingizini. Mara unaota unakimbizwa, mara unaota unapigwa, mara unaota umezungukwa na kundi la watu wenye silaha. Hao ni wauaji katika ulimwengu wa roho, na ndio Mungu anawakemea hapa kwenye kitabu cha Ezekiel kwamba nyie, kwa nini mnataka kuua watu ambao hawatakiwi kufa? Maisha ya watu Yanawindwa usiku na mchana ili wapotee. Lakini kama Mungu aishivyo, hautapotea na hautakufa kwa jina la Yesu. Maana ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 23d, unamuona Mungu akiahidi kutuokoa kwenye mikono ya watu wanaotaka kutuua. Maandiko yanasema, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu ameahidi kutuokoa na mikono ya wauaji katika ulimwengu wa roho, na ndiyo maana ametupa nafasi ya kufanya maombi haya siku ya leo. Tunaenda kuwashinda wajumbe wa shetani waliotumwa kutuangamiza. Haijalishi wako wangapi, watasambaratika kwa njia saba na hawatayaona mapito yao tena. Mungu anaenda kutushindia kwa ushindi mkuu, kwa sababu yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Umewahi kuota unakimbizwa na watu usiowafahamu? Umewahi kuota unashambuliwa kwa kupigwa na huna nguvu ya kujitetea? Umewahi kuota unakimbia kuokoa maisha yako lakini huna nguvu ya kupiga hatua? Umewahi kuota unakula chakula na hujui hata imekuwaje, lakini unashangaa ndoto imeanza na tayari unatafuna na kumeza? Umewahi kuota unakula na unagundua chakula kina chumvi nyingi sana, lakini bado unaendelea kula? Umewahi kukoswa na ajali mara kwa mara kwenye maisha yako? Unaishi maisha ya aina gani? Umewahi kuona mapigo ya moyo yanakwenda mbio bila sababu yoyote? Unakutana na watu wa aina gani kwenye maisha yako? Ni watu wanaokutendea mema au unakutana na watu wanaotaka kukudhuru mara kwa mara, lakini Mungu anakuokoa? Umewahi kutolewa maneno mabaya ya kutishia maisha yako? Kitabu cha Ezekieli, Mungu ameahidi kukuokoa katika mikono yao. Mungu ameahidi kuokoa maisha yako yasipotee, na ndiyo lengo la maombi ya siku ya leo. Tunaenda kuomba ili Mungu atuokoe na mikono ya watu wabaya wanaowinda maisha yetu. Tunaenda kuomba ili kuwashinda wanaotaka kutuua. Kwa hiyo kama upo tayari, nataka uombe maombi haya pamoja na mimi. Na unapoomba, omba kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako kwenye maisha yangu. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zote nilizofanya kwenye maisha yangu. Ninaomba toba na rehema kwa makosa yote niliyofanya kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninatubu kwa vitendo nilivyofanya vilivyompa shetani uhalali kwenye maisha yangu. Natubu kwa mawazo niliyowaza yaliyompa shetani uhalali kwenye nafsi yangu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisafishe kwa damu yako Bwana Yesu. Ninaomba uniondolee uovu na uchafu wote, ili niweze kusimama mbele zako bila hatia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe kwa jambo lolote unalosikia kulitubia ndani ya moyo wako. Tumia nafasi hii kufanya hivyo. Kumbuka, toba ni maombi yako binafsi mbele za Bwana, na wewe ndiye unajua ni jambo gani Roho Mtakatifu anakushuhudia kulitubia. Kwa hiyo hapa sitakuongoza, ni wewe unatakiwa kuomba mwenyewe. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu na ufungue moyo wako ili akusamehe. Kama tatizo lako ni mawazo mabaya, omba toba kwa ajili ya hilo. Mwambie Mungu akusamehe. Kama tatizo lako ni kusema uongo, omba toba kwa ajili ya hilo, mwambie Mungu akusamehe. Jambo lolote unalosikia kulitubia, inawezekana ni dhambi unayofanya kwa siri na hakuna mtu anajua. Nenda mbele za Bwana kwa toba, maana yeye anaona kila kitu unachofanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwambie akusamehe. Endelea kuomba, endelea kutubu, endelea, endelea, endelea.
Sikia amani. Anza kuwasamehe na watu wote waliokukosea. Yesu alisema kila tunaposimama kusali tunatakiwa kusamehe waliotukosea. Kusamehe kunafungua mlango wa maombi yako kujibiwa. Haijalishi umefanyiwa kosa gani, kama unataka Mungu ajibu maombi yako, jifunze kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu na uanze kuwaachilia watu wote waliokukosea. Mwambie Mungu, na wasamehe watu wote walionikosea, na wasamehe watu wote walionitendea mabaya, na wasamehe watu wote walioniumiza, na wasamehe watu wote walioniharibia amani yangu, na wasamehe kwa matendo yao, na wasamehe kwa maneno yao, na wasamehe kwa maovu yao, na wasamehe kwa makosa yao. Ninajua hawawezi kunirudishia amani yangu, na ninajua hawawezi kunirudishia nilivyopoteza. Ndiyo maana ninawasamehe na kuachilia. Ninajua hawawezi kuondoa majeraha walionisababishia, na ndiyo maana ninawasamehe na kuachilia. Ninawasamehe Bwana, ninawasamehe Bwana, ninawasamehe Bwana. Nawafutia mashtaka na madai ndani ya moyo wangu. Nawafutia hatia zao nilizobeba kwenye moyo wangu. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Na kama unawafahamu kwa majina, wasamehe kwa kutaja majina yao mbele za Bwana. Alafu hakikisha moyo wako umebaki mweupe. Usibebe mzigo wa makosa ya watu. Tua mizigo yote kwa kusamehe hao watu na kuachilia. Endelea kuomba, endelea kusamehe. Endelea kuomba, endelea kuachilia. Endelea, endelea, endelea. Kama umeshasamehe waliokukosea na unasikia amani ndani yako, anza kufuta hukumu za kifo zilizotolewa dhidi yako. Anza kufuta hukumu za kifo zilizotolewa dhidi yako. Unapoomba, mwambie Mungu, nafuta hukumu za kifo zilizotolewa dhidi yangu. Nafuta hukumu za kifo zilizotolewa dhidi ya maisha yangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Hukumu za kifo zilizotolewa na wachawi, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Hukumu za kifo zilizotolewa na waganga wa kienyeji, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Hukumu za kifo zilizotolewa na watu wasionipenda, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Hukumu za kifo zilizotolewa na wajumbe wa shetani kwenye ukoo wangu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Hukumu za kifo zilizotolewa na wajumbe wa shetani kwenye familia yangu, nazifuta kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo kwa kurudia rudia. Endelea kuomba, endelea kufuta. Endelea kuomba, endelea kufuta. Maana maandiko yanatuambia hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Mahali popote ulipohukumiwa hukumu ya kifo katika ulimwengu wa roho, futa hiyo hukumu kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye mahakama za kichawi zilizotoa hukumu ya kifo kwenye maisha yako. Peleka damu ya Yesu kwenye vizimba vya kichawi vilivyotoa hukumu ya kifo kwenye maisha yako. Futa hukumu zao na maamuzi yao kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kufuta, endelea kuomba, endelea kufuta, endelea, endelea.
Nafuta hukumu za kifo zilizotolewa kwa kutaja jina lako katika ulimwengu wa roho. Nafuta hukumu za kifo zilizotolewa kwenye madhabahu za kichawi. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nabatilisha maamuzi ya mahakama za kichawi zilizotamka kifo kwenye maisha yako. Nabatilisha na kufuta kwa damu ya Yesu. Nabatilisha na kufuta kwa damu ya Yesu. Hiyo hukumu ya kifo cha magonjwa naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Hautakufa kwa magonjwa kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa magonjwa kwa jina la Yesu. Nafuta hukumu ya kifo cha ajali iliyotolewa dhidi ya maisha yako. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Naibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. Ajali hazina mamlaka kwenye maisha yako. Ajali hazina uhalali wa kutoa maisha yako. Nafuta hiyo hukumu kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo hukumu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafuta hukumu ya kifo cha ghafla iliyotolewa dhidi yako. Naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu. Navunja roho ya mauti iliyotumwa kukupata kwa ghafla. Navunja roho ya mauti iliyotumwa kukupata usingizini. Naivunja na kuishinda kwa damu ya Yesu. Naivunja na kuishinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nabatilisha mipango ya kuzimu ya kupoteza maisha yako. Nabatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu. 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 Ifutike na kukuachia kwa jina la Yesu. Ifutike na kukuachia kwa jina la Yesu. Ifutike na kukuachia kwa jina la Yesu. Nafuta majira ya mauti yaliyoandaliwa dhidi yako. Nafuta majira ya mauti yaliyoandaliwa kwa jina lako. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Kila waraka wa kishetani ulioandikwa kwa damu ya mauti hauna mamlaka kwenye maisha yako, hauna mamlaka kwenye uzima wako. Na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha mashauri ya wachawi yaliyoandaliwa kukupoteza. Nasambaratisha vikao vyao na kupindua meza zao kwa jina la Yesu. Agenda zao zipoteze mwelekeo katika jina la Yesu. Mipango yao ivunjike na kuteketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu. Madhabahu zilizopewa kazi ya kuwinda maisha yako zilipuke kwa moto wa Mungu lao, zilipuke kwa moto wa Mungu lao, zilipuke kwa moto wa Mungu lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zilipuke na kukuachia, zilipuke na kukuachia, zilipuke na kukuachia. Nyakati za kichawi zilizoamriwa kwa ajili ya mauti yako ninazibatilisha na kuzitangua katika ulimwengu wa roho. Ninazibatilisha na kuzitangua katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru zifutike, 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 zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu. Nyakati za kishirikina zilizotamkiwa mauti kwa kutumia jina lako, ninaamuru zifutike sasa kwa damu ya Yesu, zifutike sasa kwa damu ya Yesu, zifutike sasa kwa damu ya Yesu, zifutike, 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 zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu iliyomwagika, zifutike kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nyakati mbaya za kifo zilizotamkwa kwenye maisha yako ninazifuta, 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 ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zifutike na kuachia maisha yako, zifutike na kuachia uhai wako, zifutike na kuachia uzima wako kwa nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika, kwa nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika. Zifutike haraka, zifutike haraka, zifutike haraka, zifutike haraka, zifutike haraka, zifutike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Umeshafuta hukumu ya kifo na unasikia kuvuka. Anza kuteketeza silaha za kichawi zinazotumika kuwinda maisha yako. Teketeza vibuyu vya kichawi kwa moto wa Mungu lao. Teketeza hirizi za kichawi kwa moto wa Mungu lao. Teketeza majini yaliyotumwa kuja kwako kwa moto wa Mungu lao. Teketeza na madawa ya kichawi kwa moto wa Mungu lao. Endelea kuomba, endelea kuteketeza, endelea kuomba, endelea kuteketeza. Omba maombi ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Omba maombi ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, nateketeza silaha za kichawi zinazotumika kuwinda maisha yangu na kuniangamiza. Nazivunja na kuziteketeza kwa moto wa hasira yako. Nazivunja na kuziteketeza kwa moto wa hasira yako. Napasua vibuyu vya kichawi vinavyotumika kuwinda maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Navipasua na kuviteketeza kwa moto wa Mungu lao. Navipasua na kuviteketeza kwa moto wa Mungu lao. Mahali popote vinavyotumika kwa kutaja jina langu, napeleka moto wa Mungu lao, napeleka moto wa Mungu lao, napeleka moto wa Mungu lao. Viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa jina la Yesu. Vibuyu vya waganga wa kienyeji vinavyotumika kuwinda maisha yangu na kunipoteza, vikamate moto na kuteketea, vikamate moto na kuteketea, vikamate moto na kuteketea, vikamate moto na kuteketea, viteketee, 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 viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa jina la Yesu. Vibuyu vya kichawi vinavyotumika kuwinda roho yangu na kunipoteza, vikamate moto na kuteketea, vikamate moto na kuteketea, vikamate moto na kuteketea, na vilipua kwa moto wa Mungu lao, na vilipua kwa moto wa Mungu lao, na vilipua kwa moto wa Mungu lao, na vilipua, na vilipua, na vilipua, na vilipua, na vilipua, vilipuke na kuteketea milele, vilipuke na kuteketea milele, vilipuke na kuteketea milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza hirizi za kichawi zinazotumika kuwinda maisha yangu na kuniangamiza, mahali popote zilipo na mahali popote zinapotumika, ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee kwa moto wa Mungu lao. Hizo hirizi za kichawi zilizofichwa kwenye viuno zikamate moto na kuteketea, zikamate moto na kuteketea, zikamate moto na kuteketea. Hizo hirizi za kichawi zilizofichwa chini ya ardhi zikamate moto na kuteketea, zikamate moto na kuteketea, ziteketee, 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 ziteketee kwa moto wa Mungu usiozimika, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madawa ya kichawi yanayotumika kuwinda maisha yangu na kuniangamiza yateketee sasa, yateketee sasa, yateketee sasa, yateketee kwa moto wa Mungu lao, yateketee kwa moto wa Mungu lao, yateketee kwa moto wa Mungu lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuteketeza, endelea kuomba, endelea kuteketeza silaha zote za kichawi zinazotumika kuwinda maisha yako. Usisahau kuteketeza na vyakula vya kichawi. Wengine mnakula sana chakula kwenye ndoto. Teketeza hivyo vyakula vilivyolaaniwa kwa moto wa Mungu lao. Mwambie Mungu, nateketeza vyakula vilivyolaaniwa katika ulimwengu wa roho vinavyotumika kuwinda maisha yangu na kuniangamiza. Nateketeza vyakula ninavyokula kwenye ndoto vinavyotumika kuleta mauti kwenye maisha yangu. Naviteketeza kwa moto wa Mungu lao, naviteketeza kwa moto wa Mungu lao, naviteketeza kwa moto wa Mungu lao. Viteketee sasa, viteketee sasa, viteketee sasa, viteketee sasa, viteketee, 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 viteketee kwa moto wa Mungu lao, viteketee kwa moto wa Mungu lao. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Teketeza vyakula vyote vya kichawi ulivyokula kwenye ndoto. Omba huku unavitaja kwa majina yake, Kama huwa unaota unakula nyama, teketeza hizo nyama kwenye tumbo lako. Mwambie Mungu, napitisha moto wa damu ya Yesu kwenye tumbo langu la chakula. Napitisha moto wa damu ya Yesu kwenye tumbo langu la chakula. Nateketeza vyakula vyote vya kichawi vilivyoingia kwa njia ya ndoto. Nateketeza vyakula vyote vilivyolaaniwa kwenye tumbo langu. Viteketee kwa moto wa Mungu lao. Viteketee kwa moto wa Mungu lao. Viteketee kwa moto wa Mungu lao. Kila sumu za kichawi nilizokula kwenye ndoto ziteketee kwa moto wa Mungu lao, ziteketee kwa moto wa Mungu lao. Kila uharibifu ulioingia tumboni mwangu uteketee kwa moto wa Mungu lao, uteketee kwa moto wa Mungu lao. Mabaki ya vyakula vilivyolaaniwa kwenye tumbo langu yateketee kwa moto wa damu ya Yesu, yateketee kwa moto wa damu ya Yesu, yateketee kwa moto wa damu ya Yesu. Mabaki ya vyakula vya mizimu yaliyobaki kwenye tumbo langu yateketee kwa moto wa damu ya Yesu, yateketee kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Teketeza mabaki ya vyakula vyote ulivyokula kwenye ndoto. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Sumu za mauti zilizopandikizwa kwa njia ya ndoto zifutike na kukuachia, zifutike na kukuachia. Mwili wako utakasike kwa damu ya Yesu, nafsi yako itakasike kwa damu ya Yesu. Nafuta agano la mauti kwenye damu yako, nafuta agano la uharibifu kwenye damu yako, nafunga malango ya mauti yaliyofunguliwa kwenye maisha yako, na yafunga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unasikia umepata amani, anza kupiga nguvu za giza zilizotumwa kutekeleza agenda ya mauti kwenye maisha yako. Piga roho za mauti zilizotumwa kwenye maisha yako. Piga roho za ajali zilizotumwa kuangamiza maisha yako. Piga roho za kifo cha ghafla zilizotumwa kuangamiza maisha yako. Piga mapepo na majini yaliyotumwa kuhakikisha maisha yako yanapotea. Piga hizo roho na uzishinde kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, nafanya vita na roho za kishetani zilizotumwa kuangamiza maisha yangu. Nafanya vita na roho za kichawi zilizotumwa kuniangamiza. Hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasimama na damu ya Yesu kwenye uwanja wa vita. Nasambaratisha majeshi ya pepo wachafu waliotumwa kuangamiza maisha yangu. Na wasambaratisha kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Na wasambaratisha kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Napiga pepo wachafu wa mauti waliotumwa kuniangamiza. Na wapiga na kuwateketeza kwa moto. Na wapiga na kuwateketeza kwa moto. Na wapiga na kuwateketeza kwa moto. Nashambulia maskani zao, nashambulia na madhabahu iliyowatuma, na wateketeza kwa moto wa Mungu usiozimika, na wateketeza kwa moto wa Mungu usiozimika. Silaha walizoziandaa kuniangamiza ziwaangamize wao wenyewe. Mipango walioandaa kuniangamiza iwaangamize wao wenyewe kwa jina la Yesu. Nadhoofisha mapepo na majini yaliyotumwa kuniangamiza kwa ajali. Mvua ya moto wa Mungu ulao ishuke juu yao na kuwateketeza. Mvua ya moto wa Mungu usiozimika ishuke juu yao na kuwateketeza. Wateketee, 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 wateketee kwa moto wa Mungu lao. Wateketee kwa moto wa Mungu lao. Nashinda roho za kifo cha ghafla iliyotumwa kuniangamiza. Naishinda kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Naishinda kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Sitakufa kabla ya wakati. Sitakufa kabla ya wakati. Sitakufa kabla ya wakati. Nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shindana na hizo roho zilizotumwa kukuangamiza.
Piga hizo roho zilizotumwa kukuangamiza. Wengine mnapigwa vita kwenye magonjwa na ni agenda ambayo shetani ameiandaa kukuangamiza. Mwambie Mungu, nashinda mauti ya magonjwa iliyotumwa kuniangamiza. Nashinda mauti ya magonjwa iliyotumwa kuniondoa duniani. Naishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Mauti ya magonjwa ya kichawi, toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Huna mamlaka juu yangu kwa jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya uzima wangu kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani, mimi nilipona na kuwa mzima. Kwa hiyo huna nafasi kwenye mwili wangu, huna nafasi kwenye uzima wangu, huna nafasi kwenye afya yangu. Pepo la magonjwa ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la magonjwa ya mauti, sina agano na wewe kwenye maisha yangu. Sina mkataba na wewe kwenye maisha yangu. Nimefunga agano na damu ya Yesu iliyomwagika. Kwa hiyo huna mamlaka ya kunitesa, huna mamlaka ya kuniangamiza. Toka, achia maisha yangu haraka. Toka, achia maisha yangu haraka. Toka, achia maisha yangu haraka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Natoa tamko la mamlaka katika ulimwengu wa roho kwamba mauti za kichawi zimebatilika kwa damu ya Yesu. Mauti za magonjwa zimebatilika kwa damu ya Yesu. Mauti za ajali zimebatilika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza kupiga wajumbe wa shetani waliotumwa kupandikiza mauti kwenye maisha yako. Wengine huwa mnaota ndoto mnashambuliwa na watu msiowafahamu. Hao ni wajumbe wa shetani waliotumwa kukuangamiza. Fanya maombi ya vita kuwashinda. Fanya maombi ya vita kuwapiga na kuwasambaratisha. Waliokuja kwa njia moja wasambaratishe kwa njia saba. Omba, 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 omba. Usichoke, usichoke. Ongeza nguvu katika maombi yako. Ongeza nguvu katika maombi yako. Ongeza nguvu katika maombi yako. Mwambie Mungu, najivika silaha za moto ulizonipa katika ulimwengu wa roho. Najivika silaha za vita ulizonipa katika ulimwengu wa roho. Napiga wajumbe wa shetani wanaojitokeza kwenye ndoto kunishambulia. Napiga wachawi wanaonifuata kwenye ndoto ili kuniangamiza. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu. Wale waliokuja kwa njia moja, nawapiga na kuwasambaratisha kwa njia saba. Nawapiga na kuwasambaratisha kwa njia saba. Majeshi ya wachawi waliopewa kazi ya kuniangamiza, narudisha mapigo ya moto juu yao. Narudisha mapigo ya moto juu yao. Wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu. Njia zao ziwe giza na uterezi, njia zao ziwe giza na uterezi. Wafadhaishwe katika umoja wao, wafadhaishwe katika viringe vyao. Mvua ya moto ishuke juu yao na kuwateketeza. Mvua ya moto ishuke juu yao na kuwateketeza. Napasua wajumbe wa kuzimu waliotumwa kuniangamiza, na wapasua kwa rungu la Bwana, na wapasua kwa rungu la Bwana, na wapasua kwa rungu la Bwana. Napeleka moto kwenye maficho yao, napeleka moto kwenye mapango yao. Radi ya Bwana ishuke juu yao, ishuke juu yao. Radi ya Bwana ishuke juu yao na kuwasambaratisha. Radi ya Bwana ishuke juu yao na kuwasambaratisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha waliopanga kutumia kuniangamiza iwageuke na iwaangamize wao wenyewe, iwageuke na iwaangamize wao wenyewe. Kila uharibifu walioandaa kuniangamiza uangamize wao wenyewe kwa jina la Yesu, uangamize wao wenyewe kwa jina la Yesu. Agenda zao zibatilike kwa damu ya Yesu, mipango yao ifutike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza kujitamkia uzima katika maisha yako.
Mwambie Mungu, natamka uzima katika maisha yangu. Damu ya Yesu imeniweka huru. Kamba za mauti zimeniachia. Mitego ya mauti imeniachia. Sumu za mauti zimeniachia. Madirisha ya mauti yamefungwa kwa damu ya Yesu. Malango ya mauti yamefungwa kwa damu ya Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaopoteza maisha yangu, maana damu ya Yesu imenishindia. Damu ya Yesu imenikomboa. Damu ya Yesu imeniweka huru. Nami natembea kwa ujasiri, kwa kuwa Bwana amenishindia vita. Natamka uzima kwenye maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Natamka baraka kwenye maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Natamka ushindi kwenye maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Sitashindwa na jambo lolote, kwa maana nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunishindia vita. Asante Yesu kwa kuokoa nafsi yangu na kaburi. Asante Yesu kwa kuponya maisha yangu. Litukuzwe na libarikiwe jina lako milele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 7 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 8. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.